Jumla ya vijana 18 wanatarajiwa kushiriki katika shindano la kusaka washindi 10 wenye uwezo wa kuigiza sauti katika filamu za Kichina ambazo zitakuwa zikiruka katika vituo mbalimbali vya television Afrika Mashariki. Wakizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, wawakilishi wa Startimes ambao ndio waandaaji wa shindano hilo ambalo litafanyika kesho kwenye ukumbi wa Nkrumah wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, wamesema shindano hilo limeshirikisha washiriki kutoka mikoa ya Dar es Salaam, Arusha pamoja na Zanzibar, ambao wanaamini katika fainali hiyo watapata washiriki bora 10 ambao watapelekwa nchini China kwa ajili ya kufanya kazi hiyo. Nao baadhi ya washiriki wamewashauri wasanii wengine nchini kuchangamkia fursa hizo ambazo zinaendelea kutolewa ikiwemo za kimataifa zilizo chini ya Startimes.
Na pia kwa ajili ya kutengeneza tamthilia nyingi nzuri zaidi, Startimes Group ilifanya shindano la vipaji vya sauti kutafuta waigizaji wazuri wa kuingiza sauti.
Natumai kwamba nimefanikiwa kuingia katika upande wa wale ambao washindi 18, na kwa wakati huu hapa nategemea ushindi wa hali ya juu katika siku ya kesho, ikiwa ni siku ya fainali.
Kwa wasanii ni kwamba wasanii wasikalie vipaji vyao. Sanaa ina wigo mpana sana. Sasa hata tukifika kwa upande wa kuingiza sauti kwenye hizi tamthilia, bado pia ni sanaa.
Tanzania yapo makampuni tofauti tofauti yanayofanya kama Startimes, lakini tofauti ni kwamba Startimes wenyewe wameamua kuwekeza kwa Watanzania, kwa sababu fikiria, mimi nilikuwa ni mtazamaji wa filamu